Yaani sio mtu rahisi kama unavyomfikiria. Huyo ni mtu mmoja hatari sana kwenye mechi za kimataifa. Ndio mechi anazoziweza zaidi. Kwa hiyo niwaambie tu Bravo, muje kwa nidhamu. Hao Di Agosto wamewaingiza kingi. Wamewaambia muje Tanzania siku moja kabla ya mchezo. Wamewaingiza kingi. Simba haiogopeshi mtu na wala haimkimbii mtu. Wewe umekuja hapa juzi, juzi jana, wamekuja jana. Lakini leo hapa kiingia Lupaso, chuma zetu ziko pale pale. Hao wenzetu wamekaa siku 4 akiwa wameshindwa kuwadhibiti. Sasa ukija hapa ukikaa siku 3 lazima tukumalize.
Ukiwa kama shabiki wa Simba umejipangaje sasa kumpokea mgeni rasmi wa siku ya leo Ahmed Ally?
Ahmed Ally kuwa mgeni rasmi ni jambo kubwa, na viongozi wamekaa wametathmini, hawajakosea, wameenda sehemu iliyokuwa sahihi. Huyu msemaji naamini wana Simba tujiandae kumtafutia tuzo ya aina yoyote, na zina hata tukimpa milioni 10 bado Ahmed Ally haitokuwa na thamani kwake, kwa sababu kazi anayofanya ndani ya Simba ni kazi kubwa sana. Wamepita wasemaji wengi sana, lakini mimi nakwambia msemaji wangu la kwanza toka Simba ianzishwe ni Ahmed Ally, ni semaji kubwa sana, na maana nimelipa jina hili, ni semaji la dunia, linaongea vitu point sana, hajawahi kumziaki mtu wala kumdhalilisha mtu, na mpaka leo hajawahi kupewa onyo, lakini kuna baadhi ya visemaji vimepewa onyo huko. Kwa hiyo naamini kuwa mgeni rasmi siku ya leo ndio itakuwa sababu ya Bravo kukanda goli nyingi, kwa sababu yeye anahamasisha mashabiki, anahamasisha wachezaji wajitume. Naamini leo watajituma kumheshimisha Ahmed Ally. Kwa hiyo leo wakila goli 8, wakila goli 7, basi hizo zote zitaenda kwa Ahmed Ally.
Pamoja na ndugu zenu kufungwa siku ya jana, lakini malalamiko mengi, mengi ya washabiki ni ya kwamba mnawachezea.
Tunawachezea kwenye nini? Kwenye mkia, kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye manyoya au wapi?
Mnawachezea uwanjani kwa madai yao.
Sasa sisi jana tulikuwepo hapa uwanjani kucheza mechi, ulimuona Haaland alikuwepo? Eti ulimuona hapa Mavambo alikuwepo uwanjani? Au ulimuona Kibu Dennis alikuwepo? Au wameshalewa, wamepigwa na nyuki. Wale nyuki wamewachanganya. Sasa jana wamekutana na nyuki wa Kiarabu. Sasa nyuki wa Kiarabu ni wakali kuliko nyuki hao wa Kitanzania. Ndio maana wanachanganyikiwa. Sasa Simba wamemuona wapi pale? Wao washazoea ushirikina. Kila siku nyuma mwiko wanapita nyuki. Sasa hivi hakuna kupita nyuma. Sasa hivi miwanja vote geti moja tu, kama milango ya jela tu. Geti moja tu. Yaani sasa watafungwa mpaka na kunguru. Sababu wao washazoea kupita milango ya nyuma. Sasa hivi mageti hakuna ya nyuma. Yeye sasa hivi mbele tu. Utake usitake mbele.
Mnajitotea tu sasa hivi.
Sasa hivi kama mwembe wa uani tu. Sasa hivi embe tayari zishaanza kuiva. Ukifika tunaangua kwenye kapu, unarudi nyumbani unatulia kwenye mti wenye kimvuli unajilia tu. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu atajifungia tu. Naamini kituo kinachofuata Ruangwa hawatatoka salama pia huko. Na huko akifukuzwa engineer anaondokaga na timu. Basi namuomba atembee na pasipoti yake ya ndege mapema. Apande ndege pale Mtwara, adondoke Terminal 3, achukue pipa moja kwa moja aelekee huko kwa babake Saidi huyo alomleta. Maana huko kamleta babake huyo. Wanamuita sema maji ya Mjerumani huyu babake huyo Saidi. Kwa hiyo amchukue Saidi wake waondoke Ujerumani wakapumzike, wakale mwaka mpya na Krismasi. Hawatokula Tanzania na waona hapo. Hawa wawili hawa, Saidi na mwanae, hawatokula Krismasi Tanzania. Wataenda kula Ujerumani.
Hawafiki Christmas.
Hawafiki. Kama Gamondi kakimbizwa hapa asile Krismasi, na Saidi namuona na engineer awali Krismasi hapa.
Kwa ile pila la Kijerumani hata Christmas alifiki.
Saidi pila ya Kijerumani, haya maji ya Kijerumani. Jana tulikuwa tunaona wachezaji wanavoteleza, sasa jana mvua ilinyesha. Sikulikuwa najua kama leo. Sasa wanateleza mule kuna maji. Ndio maana kwamba yale maji ya Mjerumani sio chuma. Hakuna chuma cha Mjerumani, yale ni maji ya Mjerumani. Sasa haya maji yataenda kuyanywa huko Ujerumani, sio Tanzania. Sisi tuna maji yetu ya Kitanzania kibao, hatunywi maji ya Kijerumani. Peleka mbele maji yao. Kwa hiyo naamini wananchi wana hali mbaya sana. Na hichi kinachoendelea, sindano ndo kwanza imewachoma, hata dawa hajamiminiwa. Ndo kwanza sindano tu ndio imewachoma. Kwa hiyo watulie, dawa waingie, wasijitikise, isije sindano ikavunjika. Ndo kwanza asubuhi watapigwa sana. Mechi 3. Huyo Haaland huko kapigwa mechi 5 na jana katoa sare mechi ya 6. Wewe nani wewe? Na kocha kaongezewa mkataba. Wewe mechi 2 unamfukuza kocha. Unamleta mtu kachafeli aje kwenye timu.
Unaona wamefeli kumfukuza Gamondi.
Wamefeli. Sasa wewe ushakuona unalima shamba leo kesho uvune. Umepanda saa ngapi au mazao yamekuwa saa ngapi mpaka uvune? Ndio hichi kilichotokea jana. Kwa hiyo walichokipanda ndio walichokivuna siku ya jana, na bado watavuna vitu vingi. Huyu watamfukuza hadi Krismasi. Akipigwa tu na yule Guardiola mnene kule. Ruangwa huyo. Kocha na engineer hawapo. Wanakimbia. Mashabiki wa wananchi ndio katika mashabiki wanaongoza wenye roho mbaya kwenye taifa hili hao. Hao wana roho mbaya mno. Wewe waone hivyo hivyo. Jana hapa wamejifanya kama wanamtetea fulani, wameficha. Wameficha makucha yao wanasubiri hiyo mechi. Wakipigwa mechi ya ligi. Oh, mimi nipo hapa. Utanisema kusema bwana huyu jamaa alisema huyu. Haya maneno aliyatoa wapi? Au walikuwa wanajua kodi zao zinazoendelea mbele. Mimi nakuahidi hawatakula Christmas.
Unaona mikakati gani ndugu zenu wafanye ili waweze kurudi katika ubora wao walioanza nao katika ligi kuu?
Na mimi siku zote siwezi kuwapa mikakati. Adui yako siku zote muombee njaa. Mimi nawaombea waendelee kupotea, waendelee kwenye kuondoka kwenye miporomoko. Tena waingie kwenye Rift Valley, kwenye maporomoko makubwa huko. Wakafie huko moja kwa moja, sasa tuendelee kuwa mabingwa kwenye taifa kwa sababu wanadhalilisha taifa.